Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutupitia tumekutana kwa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Team Zari pamoja na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu vile vile. Tupo na Diamond, Zuchu na Team Zari. Team Zari bana ameweza kupost ile video ambayo siku ya jana Diamond nadhani anaweza kuwasogezea na Together Online. Video ambayo inamuonyesha Diamond anasema kwamba wewe yeye ukimwona anatumia nguvu nyingi sana, anatumia nguvu nyingi sana kuwekeza kwa mwanamke, basi ujue kinachofuata ni mtoto. Yaani manake mjue kinachofuata yeye yule mwanamke ambaye anamsaidia, yule mwanamke ambaye anatumia pesa zake Diamond kumpendezesha, kufanya nini, basi ujue kinachofuata ni mtoto. Kwa hiyo manake kwa Zuchu tunachokisubiria sisi ni kuona mtoto tu na si kitu kingine. Tunachosubiri ni kuona mtoto na si kitu kingine, kwa sababu Diamond kama ni kuwekeza, amewekeza pesa nyingi sana kwa Zuchu toka ameingia pale Wasafi, ameshatumia pesa nyingi sana. Kwa hiyo yeye malipo anayotaka Diamond huwa ni mtoto. Akwambia nothing goes for free. Hakuna kitu ambacho kinaendaga bure. Diamond anakuambia hivyo. Sasa Team Zari bana amekuja akachukua hiyo video ambayo Diamond aliweza kutoa hiyo kauli siku ya ilikuwa ni siku ya jana, ninaweza kusogezea, lakini ni video ambayo alikuwa anafanya interview kule nyuma, na anaambia kwamba jamani, yeye hajawahi kufanya kitu kama hicho. Yaani akuhudumie, uvae vizuri, akununulie si macheni, afanye nini alafu utegemee bure. Utegemee uendelee tu kuenjoy bure. Hicho kitu kwa Diamond hakipo sasa hivi. Hayo mambo yalikuwa ni ya zamani. Sasa hivi akikuhudumia ujue utalipia tu gharama zote ambazo na gharama hizo unazilipaje? Sio mizagamuo tu, sio mizagamuo, sababu kama ni mizagamuo washaguzagamwana sana. Anachokitaka Diamond yeye ni mtoto. Team Zari amekuja kupost hiyo video afu akacheka kweli kweli. Akasema kwamba da, kweli nimenyosha mkono Father Abraham. Wanamtaga Baba Ibrahim, Baba Ibrahim, wewe ni hatari. Father Abraham na kunyoshea mikono. Wasema kwamba village champion with low mentality. Huyu jamaa bana hata fikiriagi cha kuongea ni nini, yuko sehemu gani, aongee nini, aache kipi. Yaani yeye tu ni mzee wa anaongea tu mradi ni kiki, atafute kiki. Wasema kwamba haha, yani huyu baba akashaathirika na kiki. Yaani yeye kila anachokifanya anataka tu azungumziwe. Kwa hiyo anaona ni sifa kufanya hayo mambo au kuzalisha watoto, kila mtoto akuwa na mamake. Hizo sio sifa, hata sio kitu cha kujivunia. Diamond hanaga akili sometime, hata watu wanaomzunguka wanashindwa kumshauri. Basi kwamba imagine having a father like this, jamani ni aibu kubwa sana. Afu akacheka. Sasa kwamba yani kuwa na baba kama huyu, yani mwenyewe anajitangaza mbele za watu, mbele ya public kwamba yeye bana hajawahi kufanya kitu free. Yeye mara nyingi lazima atapambana akubebeshe mimba wewe ambaye anakusaidia. Wasema na Fantana after matusi hiyo yote. Na Fantana after matusi yote hiyo. Kwa hiyo na Fantana pia tutegemee atakuja ambebeshe mimba au yeye ilishia tu one night stand. Wanaulizana kwamba je, Fantana pia ambaye wapo naye kwenye ile reality show naye pia tutegemee kupata mimba kwa sababu naye pia ilizushwa ikasemekana wapo wote, lakini yeye pia unakuta Fantana hajasaidiwa kivile, hajampatia pesa. Diamond anakuambia yeye akiwekeza pesa zake kwa mwanamke, usitegemee yule mwanamke ataondoka free, lazima ataacha mtoto. Kwa hiyo Zuchu ndo anamwangalia sana wa Team Zari, so kwamba Zuchu ajipange. Huyu mwanaume bana anakuchana live kabisa. Kwa hiyo ukae ukijua kwamba hapa situmii pesa ya bure. Lakini wanawake pia wana akili sana. Unaweza kusema kwamba mimi mwanamke lazima nimzalishe, alafu mwenyewe pia anasema kwamba mimi sizai na huyu mwanaume. Kwa hiyo utapambana wewe, kila siku unaweza kuwa unakutana naye, lakini kumbe yeye baada tu ya kukutana na wewe anatumia zake P2, au kabla ya kukutana na wewe anatumia zake madawa. Kuna dawa ambazo ukizitumia kabla ya kukutana kwenye tendo, maanake mkisha kukutana mnatumia kabla ya kukutana, lakini mkikutana sasa mbegu zako zinakuwa hazina madhara yoyote kwa mwanamke. Kwa hiyo vitu kama hivyo bana, wanawake wao pia waga na akili. Labda tu mforce umshikie bastola, umwambie kwamba nakupa mwezi huu nataka mtoto, la sivyo mimi na wewe tutamaliza vibaya. Lakini kama akiamua tu akufanyie nawe mchezo, utateseka mno kutafuta mtoto, lakini mtoto hutompata. Sasa Father Abraham kwenye 1 and 2. Kwa hiyo anatuambia kwamba Zuchu muda wote tutegemee kupata kama mtoto. Jamani Zuchu jipange, huyu ndo mwanaume wako ulionaye uliyemchagua, na bado utajuta, maana ulitaka mwenyewe, ulimpenda mwenyewe na hukulazimishwa na mtu. Sasa ndo haya anoyasema mwanaume wako. Wanasema kwamba anasemaje?
Huyu ndugu yangu naona ameshavurugika akili. Huyu ndugu yangu akili zimeshavurugika na ameamua kuongea anayoyaongea. Haya, acha tuone nini kinafata. Wanasema kwamba shida ni nini? Kwani mwacheni ndugu yetu enjoy, maana aliyafata mwenyewe Zuchu. Tulimwambia toka day one, tulimwambia since day one kwamba huyu mwanaume si mwanaume wa kujivunia, na huyu mwanaume si mwanaume wa kujivunia na kujisifu kwa watu nina bwana. Sasa kinachomkuta ndo hicho sasa, na yeye kaamua kuweka live, ameamua kuweka live kwamba yuko tayari kumzalisha Zuchu. Sasa mimi mwanaume kama Diamond kikweli siwezi kudate naye. Kwanza haoni aibu kukudhalilisha. Wanawake wangapi ambao amewadhalilisha? Kwa hiyo hata kina Tanasha Donna Oketch alikuwa anahudumia mwanzoni, lakini lengo lake ni kupata mtoto. Baada ya kupata mtoto tayari akabidi amchukie. Kwa hiyo hata Zuchu pia ajipange. Huyu mwanaume akishakuzalisha ataanza kutengeneza vitu ili umchukie au muachane kabisa. Kwa lazima ukae kwa akili. Zuchu, kuwa makini na hii kauli ambayo kaitoa Diamond Platnumz. Of course sometimes unaweza watu wakatafasiri kwa hivyo kwamba Diamond kasema hivyo anamaanisha huyu mwanamke akishamzalisha huenda akaja akamwacha. Kwa lazima Zuchu awe na akili, ajifikirie mara mbili mbili, asije akaja akajuta baadaye kule, akaja kujuta kweli kweli. Kwa hiyo lazima awe makini na ajiangalie mara mbili mbili, at least otherwise mambo atakuja kuwa magumu kweli kweli, mambo atakuja kuwa ni fire kwa upande wake. So lazima atumie akili na ajiangalie mara mbili mbili. Wasa kwamba okay, haina shida, ni Zuchu, sisi hatuhusu yeye, kama atamua kuendelea naye, lakini ameshaambiwa ukweli, atulie tu. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio maoni gani comment yako hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuja kabisa unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati, kutana baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi na zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Chao.